Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia muda huu na tukaamua tuutumie muda huu kwa ajili ya kukumbushana, liyaktabira imana, kwa ajili ya kuzihuisha imani zetu, kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nini majukumu yetu hapa duniani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu ndiyo yule ambaye ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah dhul fadl al-azim wal manni al-jasim, Mola ambaye yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musiau bin-nahari wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musiau bil-layli, Mola ambaye huweka mkono wake usiku kwa wale waliomkosea mchana ili wapate kutubu, na huweka mkono wake mchana kwa wale waliopotea. La yukhayyiru man rajaa, Mola ambaye huwa hamtupi yule ambaye anarudi kwake, yule ambaye atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye atakayefanya maovu, utaporudi kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu huwa hakutupi. Mwenyezi Mungu man tawakkala alayhi kafa, Mola ambaye atakayemtegemea Mwenyezi Mungu anatosha. Man tawakkala alayhi kafa, huyu Mola wetu ukimtegemea basi anatosha. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatosha. Usimtegemee yote isipokuwa ni huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale walio wema ni wale ambao waliomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliomweka Mwenyezi Mungu mbele, wakamfanya Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Na unapomtegemea Mwenyezi Mungu basi hujapunguza chochote katika miliki yako, bali ndio njia sahihi ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya wale waumini ambao wale waumini wa kisawasawa, moja ya sifa ya muumini wa ukweli, dalili za muumini wa ukweli, mojawapo Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa waumini wa ukweli, mmoja sifa yao wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mwenyezi Mungu ndio egemeo lao, kwa Mwenyezi Mungu ndio wanamtegemea. Kwa hiyo moja sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, man tawakkala alayhi kafa, ukimtegemea Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutosha, anatosha kutoka katika mitihani ya kidunia, anatosha kutoka katika maradhi, anatosha kukuponya, anatosha kuondoshea kila jambo. Man tawakkala alayhi kafa, ukifanya kwamba huyu ndio egemezi lako, anatosha. Waman tawadha lijalalihi rafa, na yule ambaye atamuadhimisha kwa utukufu wake akamwabudu, basi rafa, Mungu huwa anamnyanyua. Mwenyezi Mungu anakunyanyua kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Anaweza akakunyanyua kiucha Mungu, anaweza akakunyanyua kimaisha, maisha yako yakawa bora. Man tawakkala wa man tawadha lijalalihi rafa, yule ambaye ataheshimu mamlaka yake, ataheshimu utukufu wake na akauadhimisha utukufu wake, basi rafa, Mungu atakunyanyua. Kama wewe ni mfanyakazi, Mungu anaweza akakunyanyua katika sekta yako ya kazi. Kama ni mfanyabiashara, Mungu anaweza akakunyanyua katika sehemu yako ya biashara. Kama wewe ni mtu wa ibada, Allah anaweza akakunyanyua sehemu yako ya ibada ukafikia sehemu kubwa kabisa, kama vile alivyomnyanyua Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam kutoka katika hali ya utumwa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya Nabii Allah Yusuf akawa ni mfalme. Kwa sababu gani? Yeye alitegemea na aliadhimisha utukufu wake, aliadhimisha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile waman takabbara an amrihi wadhaa, yule ambaye atafanya kibri juu ya amri zake akampuuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wadhaa, huyu atapotea. Unaweza ukapotea kimaisha ya dhiki, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma Wale watu watakaopuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu maishatan dhanka, Mungu anaweza akawapa maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama, tena atawafua siku ya kiyama hali ya kuwa ni vipofu. Kwa sababu gani? Waman takabbara an amrihi wadaa, yule ambaye atakayeleta kibri ya amri yake, basi huyu automatically huwa anapokea, automatically huyo huwa hadumu, kwa sababu umemfanyia kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, wako watu ambao Mungu amewajalia kibri, na Mwenyezi Mungu atuepushe katika hili, na Mungu atujalie sisi tuwe ni wale ambao tunapewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na tukayazingatia, tusiwe ni wale ambao tunafanya kibri na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu leo walishawahi kufuata, kuna watu walipelekewa utume, walipelekewa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawatuletea mitume na ujumbe huu ili watu tuwe karibu na Allah, tujue valuation of Allah subhanahu wa ta'ala, tujue thamani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana msemaji anatuambia liyatasharrafu liibadi biukufi bibabillah. Mungu anatuletea hawa mitume ili watu wapate kuwasharifisha watu, kuwaelimisha watu, ili watu wajue umuhimu wa kusimama mbele ya mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anatuletea mitume ili mitume waje watusimamie sisi, tusimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao walipelekwa mitume na wakaipinga, wakaipuuza. Angalia mfano katika surati Yasin, idh jaa al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'adhabna bithalithin faqalu ya qaumi ittabi'il mursalun ittabi'u man la yasalukum khairun wa ajrun. Walipelekewa mitume hawa, walipelekewa wawili wakakataa, wakaletewa mtu watatu akawasisitizia kuhusu Mwenyezi Mungu, akamwambia enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu, muabuduni Allah huyu. Lakini wale watu waliwaua wale watu. Angalia kisa maarufu cha Nabii Allah Saleh. Nabii Allah Saleh Mwenyezi Mungu alimtuma kwa watu wa kaumu yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Saleh akawakusanya wale watu wa mji wake, akawaambia kama Mungu anavyosema, wa ila thamuda ahahum Saleh qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayr huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Qala ya Saleh laqad kunta fina marjuwan qabla hadha an tanhana an na'budu ma ya'budu abauna atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana la fi shakkin mimman tad'una ilayhi murib. Watu wa Saleh aliwakusanya wale watu, na Mungu ananukuu anasema wa ila Thamud ahahum Saleh, kwa watu wa Thamud aliwapelekea ndugu yao Saleh. Saleh akawaambia ya qaumi tabi'il mursal, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambao amekuwekeni katika ardhi hii, amekujalieni ardhi hii ina rutuba, mnapanda na mnalima na mkavuna. Kwa nini msimwabudu Mungu huyu? Mtu mmoja akatoka baada ya yale maneno ya kwanza kuyasikia kwa Nabii Allah Saleh ya kuwalingania, huyu mtu akamwambia Saleh, fa inna lana la fi shakkin mimman tad'una ilayhi muriba. Saleh, sisi tuna shaka na wewe katika hili ambalo unalotuitia, fa innana la fi shakkin mimman tad'una ilayhi murib. Ya Saleh laqad kunta fina marjuan qabla hadha. Tena mwanzo kanamwambia Saleh, tulikuwa tunakutegemea kwamba wewe ni mtu bora, tulikuwa tunakuona wewe ni kijana ambao you are very bright, tulikuwa tunakuona kama ni kijana ambao unaweza ukarithi mikoba, wanasema mikoba ya wazee wetu, lakini kweli kumbe alikuwa ni mtu bora. Lakini fa innana la fi shakkin mimman tad'una ilayhi murib, kwa hili unaotuambia sasa sisi tumwabudu Mungu mmoja, tuna shaka na wewe. Atanhana an naabuda ma yaabudu abauna, unatukataza kuyaabudu yale ambao walioabudu wazazi wetu. Basi mjadala wao ulikuwa mkubwa, lakini watu wa Saleh waliomba kitu ambacho watu wengine hawakuomba. Watu wa Saleh walimwambia Nabii Allah Saleh, tuoneshe muujiza katika haya unayosema, ili tuone kama haya ni ya ukweli, ili tuone kama haya unaosema ni sawa. Tunataka muujiza.
Muujiza gani waliotaka watu wa Nabii Allah Saleh? Wakamwambia annakhruju lana fi hadhihi aljabali naqa, utolee katika jabali hili ngamia. Palikuwa pana jabali ama mlima. Annakhruju lana fi hadhihi aljabal naqa, utolee ngamia katika mlima. Nabii Saleh akamwomba Mwenyezi Mungu. Ni kama leo nyuma yangu unaona kuna ziwa hapa, mtu akwambie ukitaka tukuamini kama unaosema kweli, basi katika ziwa hili litoke jumba la kifahari, ama katika ziwa hili litoke Summit Trailer, ama katika ziwa hili litoke jambo lolote ambalo tumelizoea kwetu. Kipindi kile ngamia ilikuwa jambo ambalo ndio usafiri wao, ndio mnyama wao, kwa hiyo ni kitu ambao walikuwa wamekizoea, na ikawa ni aghlab ngamia huwa anazaliwa kutoka pale, ikawa ni aghlab. Kwa hiyo wakataka pale, maana yake walitaka the one that things that is impossible to be possible, wakataka kile kitu ambacho ni kigumu katika macho ya binadamu, kwamba hebu tuone kama inawezekana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kigumu kwake. Na Baba Saleh aliposwali kweli ngamia akatoka. Yule ngamia akawa na masharti, lakini ni mada ndefu, simzungumzi, lakini watu wa Saleh walifanya nini? Walimuua yule ngamia. Kuna mtu mmoja anaitwa Kudaru ibn Sarif alimuua yule ngamia, na alipomuua yule ngamia Mwenyezi Mungu nao akawaangamiza. Kwa hiyo kikubwa darsa yetu ya leo tujikite kujua utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa Mwenyezi Mungu na utukufu ule kwa mkubwa. Kuna watu, kuna karne nyingi, kama akhlaqnakum min qarni an tahisu lakum riksa, kuna karne nyingi zilikuwepo nyuma yetu ambazo ziliangamizwa. Kwa hiyo unaposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usitake wewe kufanya kibri. Man takabbala an amrihi wadaa, atakayepinga amri zake atapotea.